Na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi, akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina.
Umeshaona?
Naam.
Hapa ili fungu linataka kututhibitishia, unajua mhubiri alichukua huku kwamba hakuna cha kumupita mnyama.
Naam. Ndio.
Anavyokufa huyu ndivyo wewe unakufa.
Ndio.
Wote mna pumzi moja.
Naam.
Wote mnarudi mavumbini.
Naam.
Unaona kila kitu chenye pumzi roho yake kikafa, Alafu anawataja hapo wanyama wa miguu vitambaavyo na kadhalika, wote wakanywa maji wakafa.
Ni sawa kabisa. Kikafa. Naam.
Kwa kumbe pumzi ndiyo inaitwa roho ya uhai.
Naam.
Kwa unaposema roho ya uhai unazungumzia pumzi. Sasa chukua vitu viwili. Mungu alichukua mavumbi, alafu baadaye akayatengeneza sanamu, baadaye akapulizia pumzi yake ya uhai, ndipo mtu akasimama.
Naam. Naam. Naam.
Swali langu ni kabla Mungu hajamtengeneza Adamu, Adamu alikuwa anaishi wapi? Bila shaka hakuwepo, yalikuwa ni mavumbi.
Hakuwepo. Naam.
Na mavumbi hakuwa Adamu, si ndio maana?
Ndio. Eh.
Na kwa maana hii, ili awe hai palitakiwa vitu vingapi?
Viwili.
Cha kwanza pumzi, cha kwanza mavumbi, cha pili pumzi.
Naam. Naam. Naam.
Sawasawa uhai, sawasawa uzima, Unajumulisha.
Unajumulisha.
Sasa ukitaka kutoa, unataka kumfanya huyu awe mauti, yaani mavumbi toa uhai, toa pumzi ambayo ndio roho, ni marehemu.
Ndio. Marehemu. Ni marehemu.
Haya, roho toa mavumbi, marehemu.
Marehemu.
Kumbe ukivitenganisha hakuna kinachokuwa na uhai.
Hakuna maana yote.
Swali linakuja, roho inayosemwa inamrudia Mungu ni nini? Ni mtu au ni pumzi aliyoitoa?
Pumzi.
Ni pumzi.
Naam.
Kwa lugha nyepesi, pumzi hii inatawanyika, inarudi kwenye viwango vya kawaida.
Hewani hapo.
Hewani hapo.
Haiendi mbinguni.
No, kwa sababu ukisoma Ezekieli 37 alionyeshwa pale kwamba tabiri mifupa hii. Kuna mafungu yako pale machache, unaona kuna mafungu yako pale. Alikuwa ameelekezwa kitu cha msingi pale kwa watu wanapokuwa wanafanya nini, Wanapokuwa wamekufa.
Ezekieli.
Ya kuangalia hapo, tuangalie fungu moja kidogo liwe na faida kwa watu kidogo.
Hilo fungu la muhimu sana.
Ezekieli
30 na ngapi ile?
Ezekieli 37.
37. Je, naweza nikaanza kusoma?
Ehe, utaona pana point ya unaweza kusoma mistari michache.
Biblia inasema.
Fungu la kwanza hapo.
Ndiyo, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Ndio.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo.